Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Sisi Waislamu hatuna wala hatutakiwi tuwe naye kiongozi, kielelezo, kiigizo. Twafaa kukiigiza, twafaa kumfuata bila ya masala, bila ya utafiti. Kwa nini? Kuna hikma gani? Tufuate kwa ajili ya imani, kwamba tumeamini khalas, ni juu yetu kufuata. Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam peke yake, peke yake. Lakini hatukukatazwa sisi Waislamu tunapoona zuri kwa asokuwa Muislamu liwe ni mazingatio kwetu sisi Waislamu. Tufahamiane sana nukta hii. Hatujakatazwa sisi Waislamu tunapoona zuri kwa yule ambaye kwamba wewe katika mtazamo wako wewe kwamba huyu hana imani ulionayo wewe, maadamu lile analolifanya ni zuri, usiliigize au usilichukue. Na haya yamekuja hata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukisoma utaona katika maneno yake alipotwambia, kullu kalimatin afdalu kalimatin qalaha shairu Labid ala kullu ma siwa Allah batilun. Labid huyo ulikuwa ni mshairi, si Muislamu wala si wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa ana neno alilisema zuri kwamba kila kisokuwa Mwenyezi Mungu ni batil, wa kullu naimin ma khala aljannata zailun, na kila neema isokuwa pepo ni yenye kumalizika. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aelezea maneno ya mshairi si Muislamu, lakini maneno aliyoyasema ni mazuri. Anasema wewe unena maneno huyo hata si Muislamu kamwe. Usiangalie aliyesema ni nani, yaliyosemwa ni maneno gani. Kadhalika matendo, tendo likifanywa na asokuwa Muislamu halimaanishi halifai. Liangalia lile tendo, litie katika kipimo cha kisharia cha faa lafaa au halifai. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja Madina alikuta Mayahudi. Sikiliza vizuri, alikuta Mayahudi. Nikisema kilma cha Mayahudi nazungumzia kilma cha watu waliokuwa wakipanga kumuua Mtume. Mayahudi ni watu walopanga kuumaliza Uislamu. Mayahudi ni watu walopanga kuwamaliza Waislamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuja Madina akawakuta wafunga, kuna siku waifunga. Akauliza, hawa kwa nini wafunga siku kama hii? Wakasema hii ni siku wanasherekea kuwa Musa, Nabii Allahi Musa aliokolewa na Firaun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Nahnu ahaqu bi Musa minhum. Hakusema madamu wao wafanya hatutakiwi si tufanye, mahamu wakorofi. Maadamu wanalolisherekea hata kama ni watu hawa ni wabaya kwa Uislamu, lakini kitendo cha kusherekea wanasherekea kitendo kizuri katika Uislamu, na sisi tutafanya kwa sababu sisi ni haki zaidi kuliko wao. Madhumuni ya maelezo kama haya ni nini? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia, dhalika wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal. Kuna vitu katika Uislamu vaitwa sha'air na kuna vitu vaitwa hurumat. Sha'air ni kila kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekitukuza, Mwenyezi Mungu amekihimiza, Mwenyezi Mungu amekitangaza. Ukikitukuza kitu kama kile, msikiti ukautukuza, msikiti nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ameutukuza. Ibada, swala, saumu, Qur'ani, Kitu chochote ambacho kwamba kimetukuzwa na Mwenyezi Mungu na wewe ukakitukuza ni alama kuwa moyo wako una takwa. Kuna klipu ya enea katika mitandao ya kijamii, na si mara ya kwanza tukio kama hili, na mimi nishawahi kuzungumzia, lakini nataka tutasoma somo gani kama sisi Waislamu? Klipu yenyewe ni ya rais wetu aliyoko sasa William Samuel Ruto, yuko katika jukwaa yuwazungumza kwenye jukwaa, kitahamaka adhani yaadhiniwa, sio pale kwenye jukwaa, yani waisikia ile adhani, akastop, akanyamaza. Yeye si Muislamu, walioko pale hawahutubii Waislamu, lakini kujua kunao pia pale ni wako Waislamu, na Waislamu tabia yao wakisikia mwadhini hufanya nini? Hunyamaza. Na yeye akafanya nini? Ingawa aliponyamaza jamaa wakampigia makofi, hey, jambo zuri hilo. Suala langu nitakalokuliuliza ni Waislamu wangapi huwa kuadhiniwa tusinyamaze? Mimi na wewe tujiulize, ni mara ngapi kuadhiniwa hata tusishtuke? Pangine tena mtu akakwambia utachoka nawe kuisikiza hiyo miadhini, imekuwa mengi. La haula wala quwwata illa billah. Hichi kitendo cha huyu Rais Ruto kunyamaza, wewe akifasiri vipi? Je, kina maana mingine ila kwamba hichi ni kitu cha heshimiwa na katika dini ya Kiislamu, acha na mimi mfanye nini? Nikiheshimu. Lakini tujiulize mimi na wewe, ni mara ngapi huwa tumewasha mziki? Ni mara ngapi utapita vilabu vya kuchezwa mipira huadhiniwa, hakuna tanga ya kupunguza sauti. Tukwambie si zime ile TV wakaendelea kuteza. Basi angalau punguza sauti. Nataka nisikie pale commentator atasema nini. Hebu haikupi wewe Muislamu kuonesha kwamba asokuwa Muislamu ameweza kulitukuza jambo kama hili kwa ajili yako wewe Muislamu. Vipi wewe washindwa na asokuwa Muislamu? Hatutakiwi tushangae Ruto kuheshimu muadhini, twatakiwa tushangae alokuwa Muislamu kwa nini asiuheshimu muadhini. Lakini wajua kwa nini tusiuheshimu muadhini? Mwenyezi Mungu ashatwambia, waman yu'azzim sha'air Allahi, jawabu sababu fa innaha min taqwa alqulub. Taqwa yaja na ta'dhim. Ukikitukuza kitu lazima utareact nacho. Kitu chochote kawaida ukikitukuza utareact, usipokitukuza huwezi kureact. Kwa hiyo hichi ni kipimo, tujipime mimi na wewe. Ni mara ngapi twasikia mambo ya kidini hata tusibabaike. Jirani ya msikiti kuadhiniwa na yeye amefungua tepu au amefungua redio, ni nyimbo aipendayo, aona kuikatisha nyimbo nitakatisha ladha, kukatisha mazungumzo nitakatisha ladha. Wate mwadhini uendelee na sisi ngoma iendelee. Bali wanazuoni wametuambia yule mwenye kuzungumza wakati wa kuadhini mara nyingi hukosa husnul khatima, hufa kifo kibaya, kwa sababu amekosa kutukuza jambo kubwa, kwa sababu adhani ndiyo tangazo peke yake la kutangaza katika nguzo kubwa katika Uislamu baada ya nguzo ya shahada. Anayeadhini hana jambo jingine ile kukwambia swala tayari. Sasa ni kama wewe, mimi hayo matangazo ya kuambiwa swala tayari sina umuhimu nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni aibu kwetu sisi Waislamu kuona asokuwa Muislamu aweza, na sisi twajua protocol za presidential protocol, nidhamu za kiraisi. Ukishakupangiwa uzungumze, watakiwa wewe uende na ile program, usikatishe kwa jambo jingine. Lakini akaweza bila kuambiwa rais mwadhini, yeye mwenyewe aliposikia Allahu Akbar Allah, tena akasimama na mwenyewe mikono, utafikiri kama wale waonao bendera yasimamishwa. We pangine mwadhini waadhiniwa na huku na sigara kwa yu, la haula wala quwwata illa billah. Sasa tatizo haliko Katika muadhini, tatizo liko katika tunaoadhiniwa, twauhisi vipi ule muadhini? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqim.